Mungu akubariki sana sana sana. Popote pale ulipo, kama wewe ni mgeni, karibu. Karibu katika familia ya waonaji, Seer Family. Na kama ilivyo desturi yetu kuwakaribisha, karibu ujiunge kwa kusubscribe channel yetu, like, comment, share na watu mbalimbali. Ndivyo namna tunafanya. Kwa hiyo na Mungu akubariki sana sana sana. Kabla ya yote, tufungue kipindi hichi kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa fadhili zako siku ya leo. E Bwana majeshi, tunanyenyekea mbele zako chini ya neema yako ambayo Baba umetupatia siku ya leo. Wana wako tumesimama mahali hapa, tumekusanyika mbele zako kusikia neno kutoka kwako. E Bwana, mioyo yetu iwazi kuelewa neno kutoka kwako siku ya leo. Tubadilishe, tuonyeshe njia, tupe mwelekeo wako e Bwana. Baba, Roho wako Mtakatifu ndio mwalimu, yeye ndio kiongozi, yeye ndio mtawala. Tunaomba tawale mahali hapa, tawale kipindi hichi. Mimi napungua ili yeye aongezeke. E Bwana, nashuka ili yeye ajitokeze mbele ya watu wako. Isiwe ni mimi bali ni wewe uongeaye na watu wako siku ya leo e Bwana. Asante pia kwa malaika walioambatana na mimi ambao ni watumishi e Bwana, ambao tuko tayari pamoja kukutumikia wewe, kutumika ndani ya ufalme wako, kujenga mwili wa Kristo ili utukufu wote kurejee wewe e Bwana majeshi. Ninasema asante kwa yote e Bwana utakayoenda kuyafanya. Utukufu nakupa wewe milele na milele, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, na wote tuseme amen. Amen. Mungu akubariki, akubariki sana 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 sana. Wewe uliyepata wasaa wa kufungua video hii, na tafadhali share upendo. Ukipata muda share upendo na wengine. Ni siku njema ambayo Mungu ametupatia, kipindi tena kingine. Namtukuza Mungu. Namtukuza Mungu. Sijui wewe unaendeleaje, lakini matumaini yangu na wewe pia uko salama ndani ya Kristo. Leo nitaongelea vitu ambavyo nadhani vitakuwa vinawapa shida sana Wakristo. Tukiangalia kwanza video iliyopita, nashukuru sana kila mtu aliyo share, aliyo like, aliyo comment, wote. Mungu awabariki sana, nawapenda. Lakini nikanotice kuna tatizo ndani ya mwili wa Kristo. Kuna tatizo. Baba Mungu akanipa uwezo wa kuwascan wale wote. Kwa hiyo nitakaongea hapa linaweza likawa neno la mtu siku ya leo ambalo linaweza likakubadilisha kabisa. Kuna namna, kuna default inatokeaga kwenye systems. So lengo ni kutengeneza. Namtukuza sana Roho Mtakatifu kwa sababu ni mwaminifu. Out of that akanipa hili neno kuongea na wewe. Nitaongelea kuhusiana na money and gold. Kwa mtazamo wa maarifa ya utukufu wa Mungu, fedha na dhahabu. Au niseme utajiri kwa namna nyingine pia. Kwa mtazamo wa maarifa ya utukufu wa Mungu. Unisikilize kwa makini sana. Naomba ukae mpaka mwisho uweze kunielewa. Sasa hiyo default lazima tuifanyie kazi. La prakoskataya baria. Nitaongea kama introduction alafu tutaenda sehemu nyingine. So, kisoma Hagai 2 mstari wa 8, fedha na dhahabu ni mali ya Aba. Kumaanisha kwamba material wealth, utajiri huu unaoshikika na kuonekana, yani ni mali ya Baba, baba yako, baba yangu wa mbinguni, zote. Hakika hakuna mtu anayemiliki zaidi yake. Ndio maana kila mtu anapoondoka duniani haondoki na vitu vyake, anaviacha hapa. Kumaanisha kwamba kuna superior being, ndo controller of, yani superior being, yani kuna kiumbe ambacho ni kikuu au ni kikubwa ambaye ana uwezo uliotupitia sisi, yani umepitiliza uwezo wetu. Light tungekuwa tuna uwezo, wakati tunakufa tunaenda na mali zetu, tunaenda na nyumba, kama una nyumba una manini, una nayo unaenda nayo pale, yani yanabadilika roho yako inavyotoka na vinavyo, unawe unaenda navyo. Lakini yupo superior being ametupita sisi, ndio anaendesha system zote, mmiliki wa wewe na vitu vyako vyote, umiliki wa hivi vyote tunavyoviona vya duniani, ikiwemo na wanyama na nini, yeye ndio. Only him. Only him. Sasa sisi ni watumishi. We are, yani sisi ni servants, sisi ni stewards, sisi ni watumishi ambao kazi yetu ni ku manage fedha zake, ku manage ule utajiri, ku manage resources alizonazo Baba, zinazoshikika na ambazo hazishikiki. Kazi yetu ndo hiyo. Wewe ni mmoja wa huyo mtumishi. Yaani wewe umeokoka, wewe hujaokoka, lakini wewe unachangia hiyo kazi. Wote tunatumia resources zake, lakini tunatumia according to his will. Tunatumia kwa mapenzi yake. Tunatakiwa tutumie kwa mapenzi ya Baba Mungu. Hii iende wapi, hii iende wapi, hii iende wapi, hii tufanye nini, hii tufanye nini, according to his will. Twende, nataka tu ujue kwamba hivi vyote tunavyoenda kuongelea huko, nani ndo mmiliki, afu na ujue wewe uko sehemu gani. So, je, unajua mapenzi yake katika kumanage hizo resources? Do you know his will? Do you know? Wewe umewekwa kama mtumishi kwenye eneo la fedha na dhahabu zake. Je, wewe kama aliyekuweka hapa, do you know mapenzi yake katika hayo maeneo? Ufanye nini? Hilo swali nakuachia wewe. You talk to God. Sasa Kwa nini? Sijui niseme sasa hivi. Kwa nini Mungu awe reflected kwenye vitu vibaya? Au niseme, kwa nini hatutaki kumdhihirisha Mungu mwenye utajiri na dhahabu? Kwa nini watu hawamtaki Mungu wa utajiri? Utajiri upo wa kiroho na wa kimwili. Kile kilichojaa moyo wako, kile kilichojaza ndani yako kitaonekana nje, kitadhihirika. Ni nguvu, sawa? Je, ni nguvu, ni upako, ni utajiri, ni fedha, ni yani ni utajiri? Vitadhihirika. Kudhihirika kunaweza kukawa kwa vitu, hata katika kuongea kwako kitadhihirisha kitu kilicho ndani yako, kilichojaza ndani yako. Kitadhihirika kwa namna yoyote, hata kama ni pasenti ndogo, lakini bado kitadhihirika kile kilichojaa ndani yako. Yule Mungu aliyejifunua kwako binafsi, kwa namna moja ama nyingine utamdhihirisha kwa nje, kwa vile unavyomjua wewe, kwa namna ambavyo amejifunua kwako na wewe ulivyoruhusu kumpokea. Unless Wakristo wamejaa ambao hawataki kumdhihirisha Mungu aliye hai. Wanamtaka Mungu ambaye wanambakisha hapa. Ni unafiki. Ni unafiki baba yako wa mbinguni, mmiliki wa dhahabu na fedha, alafu mwana wake niwe maskini, dhahabu niwaachie mataifa, fedha niwaachie mataifa. Mimi ni mwana wa nani? Kweli mimi ni mwana? Je, hizo dhahabu ambazo yeye ndo mmiliki, hata marafiki zake kwenye Biblia walikuwa wana own, tena Mungu mwenyewe aliwapa, aliwafanikisha kwa kuwapa gold and silver na utajiri mwingine, kettles. Marafiki wa Mungu. Je, mimi ninaosema mimi ni mwana Mungu, mimi ni mwana Mungu wa sasa hivi, nisimiliki dhahabu, niwe maskini na nitulie? Dhahabu niwachie mataifa, fedha niwachie mataifa. Kana kwamba Mungu hata mwenyewe kwenye Biblia hajawazawadia marafiki zake kwa gold and silver. Yaani Mungu anakwambia alimfanikisha, akampa mazao, akampa nini, mifugo, akampa dhahabu, akampa silver. Mimi eti kwa sababu nataka niwapendeze Wakristo wa nyakati hizi wanaong'ang'ania umasikini. What? Kasome Genesis. Soma Mwanzo sura ya 13 mstari wa 2. Kasome pia Mwanzo sura ya 24 mstari wa 35. Rafiki wa Mungu. Wapo marafiki wengi wako kina Hezekia huko ambao walikuwa na wanaown yani mangamia, mambuzi, madonki, mapunda, manini. Ukipiga hesabu ya ngamia mmoja kwa sasa hivi tu, alafu fanya hesabu, koja nitakutafutia huo mstari. Marafiki wa Mungu.
Kwa hiyo hebu nikwambie, hizo dhahabu ambazo ndo mali za Baba, hivi tukiwa nazo mimi Grace, yani niziweke tu, yani kwa kuna store. Mungu wangu ananipa dhahabu, niwe na store tu naziweka tu hizo dhahabu. Yeye mwenyewe ataniambia, huyu nimekupa akili, nimekupa ufahamu, nimekupa akili timamu, tumia hiyo, fanya 1 2 3, nenda kawekeze ndani ya mwili wa Kristo, nenda kafanye 1 2 3. Hizo dhahabu zimewekwa tu, yani hizo dhahabu unazozisikia, yani Wakristo wanataka tu waseme fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Yani ndio wanachotaka tu useme hivyo, useme tu hivyo. Hizo dhahabu usiwe nazo. Inaingia akilini. Bwana Yesu alikuwa anapigilia msumari kwamba tujali mafanikio ya ndani zaidi kuliko ya nje. Tujali utajiri wa ndani kuliko wa nje. Kwa sababu ndiko watu, sio nikwambieje, mwelekeo wa watu unaweza ukaconcentrate sana kwenye mambo ya nje kuliko kwenye utajiri wa nje kuliko utajiri wa ndani ambao ndo wa muhimu, ambao huo ndo wa umilele. Lengo kuu Bwana Yesu sio kwamba yeye anataka wewe maskini usimiliki dhahabu wala usiwe nazo wala hata usivae wala hata eti sijui usiwe na hela. Lengo lake ni kukuasa wewe waza utajiri wa umilele, kwa sababu maisha ya hapa ni ya kupita. Lakini sio kwamba mwana wa Mungu usimreflect Mungu aliye hai. Yaani nyinyi mnataka umdhihirishe Mungu wenye nguvu, yani kwenye upande wa nguvu, anointing, pa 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 pa, anaponya, pa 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 pa. Kwenye eneo la mafanikio na utajiri, hautaki. Ni unafiki. Nakwambia kabisa mbele ya macho yako ni unafiki. Kwa nini mnamtaka Mungu maskini? Ngoja tuendelee. Emphasis ya Yesu ni utajiri wa ndani. Lakini ameniweka mimi hapa Baba Mungu duniani kumtukuza, kuonyesha utukufu wake. Kuna mahali tunaelekea, utanielewa. There is, sasa ndio naenda kuongea kuhusiana na mambo ya mwili. Mambo ya kiroho, of course mwili, kiroho, yote yale maswali ya watu waliokuwa wanauliza sana. Nime hold comments zenu. Nataka unisikilize kwa makini. There is a level of relationship with the Holy Spirit. Kuna viwango vya mahusiano na Roho Mtakatifu. Hilo ni kitu cha kwanza. Kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, tunahitaji kuongozwa na Roho. Lakini tunatofautiana kwa viwango. Viwango kwa hakika tunatofautiana. Nakumbuka yeye anajifunua kwako vile apendavyo na aonavyo ni vyema. Ndio maana mahusiano haya yanatakiwa yawe kati ya mtu mmoja na yeye. Kati ya Mungu na yeye na wewe. Sio wewe, yani ni wewe na Mungu. Kila mtu atamuona yeye kwa jicho lake yeye. Mahusiano ya Mungu yanatakiwa wewe, sio mchungaji wako wewe, na ni wewe na Mungu. Mchungaji wako yuko pale kuwa connect wewe na Mungu, kukufundisha namna gani ya utakavyokaa wewe na Mungu, kumjua huyu Mungu wa kukaa naye, kujua namna anavyoenenda, kumfahamu zaidi, kufahamu vitu vya ufalme wake. Lakini mwisho wa siku mahusiano ni wewe na Mungu. Hata mchungaji wako mwisho wa siku Mahusiano atayajali sana ni yeye na Mungu.
Ni yeye.
Ndio maana mtu wa kwanza aliyemtii mpaka akatumika anavyotumika, akaamua kukuchunga na wewe, akaamua kukulea na wewe, kwa sababu kuna mahali pa mahusiano alikuwa nayo na Mungu. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza, elewa mahusiano. Kusoma Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 anasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Mkiendelea nasema kwamba mlinunuliwa kwa thamani na vitu kama hivyo. Nataka ujue kwamba miili yetu hii ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio yetu. Ni miili, ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio miili yetu. Warumi 12 mstari Warumi 12 sura ya kwanza mpaka tutaenda Warumi 12.
2
Basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana.
Miili.
Wala msifuatishe namna dunia hii, bali mgeuzwe kwa namna ya kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na kumpendeza na ukamilifu. Hili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa yule aliyeutoa mwili wake. Nisikilize Mkristo, nisikilize Mkristo. Kuna scanning imefanywa ya chapchap kwenye comments zilizopita. Huu ujumbe unaweza kukusaidia sana. Kwa yule aliyeutoa mwili wake kikamilifu kuwa dhabihu takatifu mbele za Mungu, Roho ambaye ndo mmiliki wa ile hekalu atauvisha, ataupamba, atautunza, nikimaanisha afya, atauhifadhi, atautengeneza vile aonavyo vyema, vile inavyompendeza. Mtu aliyetoa mwili wake kuwa dhabihu, huyu mtu mwili wake si mali yake. Yeye ndo nakwambia kila mtu Roho Mtakatifu anajifunua kwa kila mtu vile apendavyo. Kuna namna mimi amejifunua kwangu, kuna namna ambavyo amejifunua kwako. Nikigeza wewe unachokifanya, nimekwenda na maji. Kama hajajifunua hivyo kwangu, nikikugeza wewe na vitu ambavyo hakuniambia wala hakutaka labda mimi niwe hivyo unavyofanya wewe, nimekwenda na maji. Yeye alijifunua kwangu mimi akaniambia, Grace, usiweke 1 2 3, usiweke rasta. Hivi kweli hereni imshinde? Yani sio nikwambieje. Yeye alijifunua kwangu, hakutaka kichwani niweke marasta. Vitu vya bandia alikataa kichwani kwangu. Kwa mwanamke wewe unaweza ukaona mbona rahisi tu, Yani kwa mwanaume unaweza ukaona mbona rahisi tu. Kwa mwanamke hicho kitu it's not, sijui nikwambieje. Nilikuwa makeup artist mimi.
Nilikuwa nafanya kabisa chuoni, nilikuwa nafanya kabisa biashara. Nilipokuwa chuoni, nafanya napaka watu makeup, napata hela na mimi mwenyewe najipaka na makope na manini. Nilikuwa nafanya hivyo. Akaniambia no, nikiwa mwaka wa pili, akaniambia no. Tupa kila kitu, hapana. Ndivyo alivyojifunua kwangu. Kweli hereni za dhahabu. Watu wamefika katika hatua ya mahusiano na Roho Mtakatifu, mahusiano na Mungu, ya kutiisha miili yao, kutiisha tamaa ambazo zilikuwa zinaubeba, yani zilikuwa zinaondoa ile focus ya Mungu. Kila mtu anajifunua kwa sababu Mungu anakujua wewe privately. Mungu anakujua wewe, anajua huyu Grace yani focus yake ameweka kwenye hayo mambo ya makeup kuliko hata mimi. Haya mambo yatamkosesha mbingu. Ndivyo alivyojifunua kwangu. Yule mtu aliyeutoa mwili wake, nisikilize kwa makini, sio aliyejua bibi, aliyeijua mistari na maandiko ya kihistoria kanini. Sisemi kwamba ni baya, ni vizuri ujue. Yule mwisho wa siku tuje hapa. Wote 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 njoeni. Aliyeutoa mwili wake kuwa dhabihu, Roho mwenyewe anauvisha huo mwili, anauhifadhi, anaupamba vile aonavyo vyema. Si kabisa anakuambia usivae hii, sipendi wewe unavaa nguo hizi, vaa nguo hizi. Yule aliyeutiisha mwili wake, tamaa hamna, tamaa hazimwendeshi, hakuna tamaa kwanza. Kristo ndio anakutawala wewe. Hiyo hatua, niamini mimi, ndio anaopamba huo mwili. Anakuambia hichi ni sawa. Ni kwa wale ambao wameutoa mwili yao. Njoo. Soma Wagalatia sura ya 5. Come. Soma Wagalatia sura ya 5 mstari kuanzia 17. Unaweza ukaendelea kwa kule, nitasoma kidogo kidogo. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na roho, ampo chini ya sheria. Inakubidi ufike katika hatua ya kuongozwa na roho. Kama roho hajajifunua kwako katika hilo eneo, hajakuongoza katika hilo eneo, usifanye. Kaa kwenye sheria hiyo hiyo. Ndio maana mimi siwalaumu. Siwalaumu hao watu wanaosema, vua hereni binti. Binti, binti, binti. Mungu awabariki wote. Najua mnaniwazia mema na mnanipenda jamani, mnanipenda hadi mnanionya. Ni upendo wa namna gani kwa kweli? Nashukuru sana. Sawa? Lakini kama Mungu hajakujifunua, kama Roho hajajifunua hivyo kwako, kwa sababu wewe binafsi ndio unajua. Usiige. Usitamani eti kwa sababu mtu mwingine amefanya hivi na mimi nifanye hivi. Kaa kwenye hiyo sheria. Lipo kanisa la neema, ndio maana uliona pale Yesu alikuwepo, Yesu, wakashuka Musa, akashuka Musa na Elia. Makanisa matatu sasa hivi yana exist. Aina ya makanisa matatu yana exist katika mwili wa Kristo. Kanisa kama la Elia, kanisa kama la Musa, kanisa kama la Kristo, I mean la neema namaanisha. Ili kanisa la Elia, wewe fanya research yako moto kila siku. Yaani ukija mwezi huu, ukija mwezi huu, ukija wiki ijayo, ukija moto shuka, moto angamiza.
Kufa, kufa. Yaani wanashusha moto tu, wanaua, wanaua hao. Pia ni kanisa la Mungu aliye hai. Sisemi kwamba ni baya. Yaani ni hivyo tu. Moto. Uweze ukawakuta eti wako, jamani, tukae katika uwepo. Oh, yani kila siku ni moto. Kesho kutwa shuka, choma, angamia, hey, wa hivyo. Ipo kanisa la Musa ni sheria mwanzo mwisho. Yaani ni sheria jamani. Amri yani sheria, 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 sheria. Nalo wenyewe linatambulika na Baba Mungu. Aina ya Musa. Kanisa namna hiyo inaongozwa kwa namna hiyo. Na Mungu anawajua, ndio maana anawekea hivyo, anaweka utofauti huo. Lipo kanisa la neema. Yaani wao wana believe in grace. They live in grace. Wanaishi kwa neema. Yaani ni neema tu imetawala. Ni neema, kila neema, neema, neema. Hawana hayo mambo. No. Na pia ni kanisa la Mungu aliye hai. Anaonekana na anajifunua na anawatambua na amewatenga hivyo. Kwa hiyo siwalaumu. Siwalaumu wale ambao wamekuja hapa na kusema 1 2 3. Je, unaongozwa na Roho? Na kuna namna Roho anajifunua kwako. Yeye ndo anaupamba mwili wangu. Niakisi ule utukufu wa Mungu. Yaani nionyeshe utukufu wa Mungu. Nimekuja kumtukuza. Na kuambia kwa hatua niliyofika ya mahusiano na yeye, namna alivyojifunua mimi. Grace angekuwa akiwa, yani sio nisemeje, bado sijafi. Yani kama ningekuwa na uwezo wa kununua gold, yani ningekuwa navaa gold kuanzia utosini mpaka unyayo. Namna Roho alivyonifunulia utajiri ulioko ndani ya utukufu wa Mungu. Niko hapa kuonyesha utukufu wa Mungu duniani na hata mbele zenu, katika kila maeneo. Mimi kama mwana natakiwa niwe mmoja wa mmiliki wa mgodi wa dhahabu. Tutoe mfano, rais wa nchi yoyote ile. Rais wa nchi yoyote ile, kiti chake, niseme ile nafasi alionayo haitomruhusu rais kwenda kununua nguo 2000, kwenda kununua saa ya bati ya 1000, ya 10,000, 15,000. Yaani kuna vingine wewe mwenyewe utashangaa, rais anavaa mtumba, rais kumbe ananunua hereni bati. Yaani kuna namna hata yeye mwenyewe kwa kweli, kwa sababu nafasi yake haimruhusu, kiti alichonacho hakimruhusu. Sasa wewe mwana wa Mungu, where is your throne? Where is the seat of your throne? Kila mtu ana enzi yake. Kiti chako, nafasi yako in the spiritual realm ambao inakurepresent hata physical. Hayo laiti wana wa Mungu, ndio maana nikwambia, laiti mngemjua baba yenu wa mbinguni, utajiri alionao ndani ya utukufu wake, ndani ya ufalme wake. Mwana wa Mungu utajisikia aibu vitu unavyovimiliki, hata namna unavyovaa, yani ni utajisikia aibu. Kiti chako hakikuruhusu wewe kuvaa hereni bati kama hii. Tena hapa ningetakiwa kuvaa dhahabu. Ni unafiki. Yaani nikisema ni unafiki, wewe ni Mkristo mnafiki unayesema Baba Mungu ni Mungu wa dhahabu na fedha, lakini hutaki hizo dhahabu, hutaki hizo fedha, wala unazisikia tu kwenye masikio, unawaachia mataifa.
Nimewekwa hapa duniani kufanya kazi yake, kufanya kusudi la kumtukuza yeye. Kila kitu nitakachokifanya kimtukuze yeye. Kama yeye Roho ni mmiliki wa ile hekalu, atalipamba vile apendavyo. Na kama mwili wangu nimeutoa dhabihu kabisa takatifu mbele za Mungu, kama kweli inamaanisha ataanza kutukuzwa katika mwili wangu, atajua nini cha kukiweka ambacho kitamtukuza yeye. Na hata ukiona unaona kabisa utukufu wa Mungu. Lakini kama wewe umeujaa, yani mwili umekujaa, unaweza ukaona tu hereni ukasema mbona hereni inang'aa hiyo? Kilichoujaa wewe ni tamaa, kilichokujaa ni tamaa. Kama neno limekuwa rema, umefunuliwa ukaona vitu vya vilivyokaa kama hivi haviondoi utukufu wa Mungu. Kama umefunuliwa katika hiyo eneo, kuangalia kitu kama hichi itakuwa ni, yani unasema wow, beauty, glory to God. Wow. Kama tamaa zimekujamu, yani ukiona mwanamke anavaa hereni hivi tu, yani wewe, yani unasema Mungu wangu namtamani Julia tena. Jamani. Acha nicheke kwanza. Ndicho kitakacho kutoka. Kwanza nikuulize, hicho ndo cha kwanza yani hicho ndo ulichoki notice kwa Seer Grace. Ujiulize kwa nini hicho ndicho kilichokusukuma mpaka yani unasema yani hapa yako matendo ambayo wewe unayafanya yanaweza kabisa, umekuhakikishia kabisa utakosa mbingu. Kiendelea. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Mpendo katika Bwana, yako mambo ambayo tukiyafanya yatatusababisha sisi tusiurithi ufalme wa Mungu. Na yapo mambo mengine tulipewa kama onyo kwamba tusiwekeze nguvu sana, tusiconcentrate kwenye hivyo vitu sana, tukasahau vitu vya umilele, mambo ya umilele. Yapo mengine tulipewa onyo, yani ndo kitu ambacho mwili wa Kristo hawataki kuelewa. Yapo mengine tumepewa kama wosia, mengine tulipewa kama onyo, tusipokuwa makini, kwamba umakini wako unaweza kukusababishia wewe kuto kurithi ufalme wa Mungu. Lakini yapo mengine dhahiri kabisa yameonyeshwa kwamba haya kwa kweli hayato kuingiza katika ufalme wake. Jua kutofautisha. Lakini pia tamani Roho ajifunue kwako. Kama neema haijakujia bado, vitu vingine usivilazimishe kuvifanya. Kuna watu wa Mungu dunia hii sasa hivi, Mungu amejifunua kwao, Roho amejifunua kwao katika kiwango kingine. Kuna vitu wanaweza wakavifanya wanadamu au Wakristo wasivielewe kwa sababu Roho amejifunua katika kiwango kingine. Hata mfano tu Lovi, yule mtumishi wa Mungu, watu mtamkasirikia mpaka kesho kutwa, lakini huduma aliyobeba inaitwa Revelation, na kanisa lake ni Revelation Church.
Natoa kama mfano. Hakika kuna watu kama wa aina hili mtakuja kuwashangaa mbinguni. Revelation Church, kanisa la ufunuo. Roho anavyojifunua kwako, kuna namna jicho lako linafunguka. Yaani inakuwa kama eye opener. Aha, kumbe. Aha, kumbe ni hivi. Yaani unafunuliwa na unapata neema ya kuona vitu katika mtazamo mwingine, lakini tu kutembea katika hivyo, katika huo ufunuo. Baba Mungu mwenyewe anakupa neema ya kutembea katika huo ufunuo aliyokufunulia. Wewe utamgeza Lovi kama Roho hajakufunulia hivyo, na kama akikufunulia atakupa neema hiyo. Baki kwenye hiyo sheria. Baki na kusihi, baki kwenye hiyo sheria. Baki vile Mungu alivyokufunulia, vile Roho alivyojifunua kwako. Baki hapo. Mimi nikijitia sijui Grace leo naenda kuweka rasta. Nikijitia naweka rasta tu. Sio kwamba sijawahi. Wewe. Na nimeambiwa kabisa Roho amejifunua kwangu kwamba mimi Grace sitaki uweke rasta. Nataka kichwa changu hichi kichwa nikitumie. Kuna vitu vitakutoa kwenye reli. Au adui anaweza akatumia namna kuku. Ndivyo alivyojifunua kwangu. Nikijitia tu kumuiga nani, sivyo Mungu alivyojifunua kwangu. Lengo ni huyu mtu ndani yake upo uzima, na anachokitoa ni neno la uzima, neno la kweli, neno la kweli. Haya mambo mengine ni namna ambavyo Roho anajifunua kwako, na zipo amri kabisa ambazo tunatakiwa tuzifuate Wakristo wote. Yaani wewe uwe hivi uwe hivi, zipo. Na huyu mtu kama anafuata na anakihubiri kweli, basi. Ila na hakika kabisa mtakuja kuwaona huko mbinguni na mtashangaa kwa nini imekuwa hivi. Viwango vya mahusiano, vile Roho alivyojifunua kwako. Nakwambia kuna namna Lovi Mungu amejifunua kwake. Wanadamu wengine hamjapata hiyo neema kwa sababu neema amepewa hapo Revelation Church. Kwa hiyo Roho atafanya kazi yake, atajifunua kwake mpaka kuna vitu vingine anavifanya nyinyi hamwezi kuelewa. That's how Mungu amejifunua kwake. Like kuna vitu yani kuna grace zingine unazipata. Niamini mimi. Baki kwenye hiyo sheria yako kama Roho hajakufunua. Yaani nakushauri. Kwa hiyo focus yako iwe ni vitu vya umilele. Focus yako iwe ni vitu vya milele. Utajaji watumishi 100, 1,000 na milioni 1. You will judge them and you will still not understand God. What matters is you. You and God. Jaribu wewe kumwelewa Mungu wako. Muombe ajifunue kwako. Kama amejifunua katika viwango hivyo, mshukuru, baki hapo. Usitake watu wafanane na wewe. Hata watu wa huko hawajafanana. Hawakufanana, mienendo yao hata haikufanana, namna hata Roho alivyojifunua kwa hawa tofauti. Atajifunua kwangu tofauti, atajifunua kwako tofauti. Ila vipo vitu ambavyo ni vipo vitu kwa wote ni lazima. Kwa wote ni amri. So ukiongozwa na Roho kwenye mambo mengine, hautakuwa chini ya sheria. Ile neema iliyokuwa katika Agano Jipya, utaishi kwenye hiyo neema.
Utaniletea hapo mistari ya Agano Jipya, mbona 1 2 3? Hizo ni wosia na maonyo tunapewa kama wana wa Mungu, kama wanawake, kwa sababu wanawake hivi vitu sana sana ndio vipo kwetu. Umeona? Kama wanawake kwamba tu concentrate kupambwa kwa ndani, sio kwamba ukipamba kwa nje utakosa ufalme wa Mungu. Hili ni hekalu la Roho Mtakatifu, atalipamba anavyotaka, ila kwa Roho, vile ambavyo ataona yeye inampendeza, vile ambavyo utukufu wake utaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Usiconcentrate katika hivyo, bali concentrate katika undani. Mwanamke, hata mwanaume, wako wanaume sasa hivi yani hivyo. Kwa hiyo ile neno mnaona tu kwamba ni mwanamke ni mwanamke, hata wanaume ni kwa mwili wa Kristo mzima. Mwanamke ndio nisemeje, niseme kanisa ni limekaa katika nafasi la mke. Bwana Yesu amekaa kama nafasi ya mume. Kwa hiyo ni kwa mwili wa, ni kanisa liangalie ndani zaidi kuliko mambo ya nje. Hilo ni onyo na usia ambao tunapewa huko, ukiangalia katika Wakorinto huko. Hayo ndio unatakiwa uyafuate. Je, unaongozwa na Roho? Roho amejifunuaje? Amejifunua katika kiwango gani? Tamani Roho ajifunue kwako.
Na
Kingine usiige, usiige, usiige. Sasa kuna watu wataniuliza, okay. Okay Grace, tumekusikia. Ngoja tena ningewaonyesha basi. Yaani kuna sehemu ukisoma Mwanzo sura 24. Ngoja, ukisoma Mwanzo sura 24 mstari wa 22. Yule ikawa ngamia alipokwisha kunywa. Okay. Tuanze mstari wa ngapi? Okay. Yule mtumishi ambaye wa Ibrahim aliotumwa kwenda kumtafutia yule mke wa Isaka, Rebeka. Sasa alipoenda pale kisimani, ikawa sasa mstari 22, ikawa ngamia walipokwisha kunywa, yule mtu akatwaa pete ya dhahabu, uzani wake ulikuwa nusu shekeli, na vikuku viwili kwa mkono yake, uzani wake ulikuwa shekeli 10 za dhahabu. Lengo langu ni nini? Kiswahili, Biblia ya Kiswahili amesema pete ya dhahabu. Biblia mbili, niseme version mbili za Kiswahili, za Kiingereza wamesema nose ring. Yaani pete ya pua hapa. Na King James Version imesema earring.
Ukisoma
Sasa which is which? Biblia za Kiingereza kama mbili imeandika nose ring. King James ameandika earring ya dhahabu, yani earring hereni. Version nyingine imeandika hereni ya pua. Version ya Kiswahili imesema pete ya dhahabu. Sasa which is which? Lengo kuu ni kwamba nataka nikwambie kwamba hicho ndicho alichokuwa amemzawadia Rebeka. Ningeweka hiyo nose ring hapa simngetetemeka jamani. Mngetingishika. Yaani mngelipuka na pressure. Ni earring tu, lakini je, nani ningekuonyesha? Nyinyi si mnataka tu mistari, ningekuonyesha mstari wa hapa nose ring. Si mnataka tu mistari tu. Hamtaki kuongozwa na Roho, mnataka mistari tu. Ningekuonyesha Ningeonyesha nose ring hii hapa, mtu amezawadiwa na naniliu mtumishi wa Abraham amempa Rebeka, na bracelet za gold, za dhahabu. Hapo naambia ningesimamia hapa hapa afu ningekuna niliu sema tu mimi sipendi hayo mambo. Hayo mambo ya sipendi. Kwa hiyo sasa lengo kuu ni kwamba tujue kwamba mmiliki wa haya yote ni nani, lakini lengo kuu yeye anayemiliki wa hekalu hili anaupamba na uvisha vile apendavyo. Mimi natakiwa niwe mmiliki wa mgodi wa dhahabu tena, yani katika dunia hii. Ikikosekana hivyo basi natakiwa yani mimi yani dhahabu ni utajiri, natakiwa niakisi kile ambacho baba yangu alivyo au alichonacho. Mimi natakiwa niwe nacho hapa duniani. Natakiwa niishi katika kumtukuza katika hivyo vitu. Ila watu wanaona ni dhambi. Ule utajiri wa baba wanaona ni dhambi. Hayo mafanikio mnataka vipi? Mafanikio yapi mnaoyataka? Kwa nizikusanye tu dhahabu, nizikusanye niziweke kwenye begi. Niseme, hey, nina dhahabu mimi, jamani nina dhahabu mimi. Mungu anaweza akakupa hata namna, utilize it. Yaani zitengeneze hizi dhahabu, nenda ukauze kwa njia hii, kwa njia hii, pata hela, nenda kawekeze katika ufalme wa Mungu. Akiamua anaweza akanipamba nazo mimi. Akaeka, vaa hii, vaa hii. Na ukiona unaona beauty, glory, glory, unatukuza Mungu. Mungu aise kwa kweli. He, ona wow, beautiful. Lakini kama tamaa zimekujaa wewe, utakachokiona kile kitu kitakachokutoka kwako ndicho kitakuwa kimekujaa humo. Yaani wewe unaona tu ni tamaa, kila mtu anataka kukutamanisha, kila mtu anataka tu akulingishie. What is that? Kuna watu tunatembea tumeuona utukufu wa Mungu, tunawaza tu mambo ya kumtukuza Mungu. Hata nikikuangalia wewe 1 2 3 nasema wow, tu glory glory. Sio kila mtu anakuwa na hayo mananilio. I should be, mimi ningetakiwa katika listi ambao watu ambao wana migodi au wana gold, natakiwa niwepo pale. Basi tu nikifika huo uwezo, hizi sio za gold, lakini Bwana Yesu nataka nifanye hayo mambo. Yani hivyo ni level ambao nampenda Mungu, yani nampenda Mungu kiasi kwamba yani I want nimrepresent yeye katika kila maeneo, in every aspect that I can, katika kiwango ambacho amenipa uwezo nifikie, katika ile neema ambayo anaona mimi naweza kufikia, yani nataka nifikie na kupita. Unafika wakati umemjaa Roho kiasi kwamba you want everything. Tena nyumba, yani ndio tena nyumba hata niwe na vitu vya gold gold tu, yani gold. Kana kwamba baba yako wa mbinguni kule, kuanzia madhabahu yake, kuanzia tu yani dhahabu, yani kuna namna inavyojadiliwa kwamba madhabahu, kiti, yani ni ule utukufu, utajiri ulioko ndani ya utukufu wake. Sasa kama baba yako anakaa katika mazingira hayo, sembuse mimi mwana ambaye anataka mimi niwe mshirika, nishiriki ule utajiri uko ndani ya ufalme wa babangu. Nitabaki kusema kwamba ni unafiki unamtaka Mungu maskini. Ni unafiki mkubwa. Nikisema unafiki, wewe ni mnafiki unayetaka Mungu unayemsikia tu. Hadi Ayubu alisema nilikuwa nakusikia lakini sasa nakuona kwa macho. Inatakiwa ifike kipindi ule utajiri na dhahabu ambazo ni milki ya Mungu na zote ni kwa ajili ya utukufu wake. Anakupa wewe vile apendavyo ili ufanye mapenzi yake. Nishakwambia toka mwanzoni, wewe ni mtumishi wa resources zake. Unatakiwa uzifanyie kazi zile resources ndani ya mapenzi yake. Kama haujafika katika viwango vya kufanya mapenzi yake, niamini mimi, kuna viwango hatokuamini ufikie katika eneo la fedha na dhahabu. Utabaki kumsikia kwamba ni Baba Mungu wa utajiri na dhahabu kama unavyotoa mistari yako, lakini katika eneo atakajifunua kwako na utajiri wake, kweli atajifunua utajiri wake na dhahabu zake, utamuona Mungu kwa namna nyingine na utatembea kwa namna nyingine. Hutonyoosha watu vidole waliofika katika viwango hivyo. Mungu tumdhihirishe kwa namna yeye anavyoona ni vyema. Tumdhihirishe katika kila eneo, kila eneo, kwenye nguvu, kwenye nini sana huko, hata kwenye utajiri sana huko. Kuna swali hapo na mtu alikuwa anasema huko, akasema oh, kwa hiyo Grace, mtu anaweza kuuliza kwa hiyo Grace, kwa hiyo hatuishi kwa sheria. Okay, sawa, okay. Vipi kuhusu fungu la 10? Kwa hiyo inaonyesha tusitoe fungu la 10. Njoo nikwambie kitu kakaangu, dadangu. Kuna mambo ya mavazi na hereni na kujipamba na nini. Unaongelea kuhusiana na hela, money. Money is a spirit. Hereni sio spirit. Money is a spirit. Fedha ni roho. Lakini pale ambapo uliposema kwamba usitumikie mabwana wawili, kuonesha kwamba fedha can be a god to you. Mungu, yani fedha, money, fedha inaweza ikawa Mungu kwako. Wako watumishi wanaitumikia fedha wakiwa kanisani, hawamtumikii Mungu. Haunipati. Unanipata kweli? Wako watumishi wanaitumikia fedha, kumaanisha kwamba bila fedha hawawezi, hawataki wala hawawezi kufanya kazi ya Mungu. Mtachanganya scenario nikisema kwamba, hujanielewa vizuri, nikisema kwamba oh, natakiwa kwenda kutumika Mwanza, fedha nilizonazo au sina fedha za kufika Mwanza kwenda kutumika katika ile eneo au kanisa au wapi mliponiita, au fedha sio kwamba sina, lakini nazo, lakini hazikuwa kwenye budget ya kuja huko. Sina budget ya kuja huko kugharamika kote huko. Yaani labda kwa uwezo huo sina. Labda itakubidi wale ambao wanaotaka Seer Grace kufika pale, itabidi waingie katika kugharamika. Kugharamika kuweza mimi kusafiri kuja hadi hapo, 1 2 3, lakini nifanye kazi ya Mungu. Katika kufanya kazi ya Mungu vile, kama niko mwenyewe mimi sitaki hela, ila mkiona kwamba nilichokifanya kimewabariki, unaweza kusema Bwana, kwa sababu ndio hata sisi tunafanya kwamba Bwana Mungu akubariki, umeona. Lakini sio kwamba nimeenda pale ili mimi nifanyeje nipate hela. Yani kwamba nachokifanya mimi mtanirudishia hela, hapana. Lakini kama mimi siji mwenyewe nakuja labda na crew, au hii crew yenyewe imeacha, labda tuseme hii crew imeacha familia zao, imeacha kazi zao, imeacha nini, umeona. Kuna namna hawa watu wanaweza wasiwe na mtazamo ambao mimi nimeubeba. Ni ile hekima tu tunatumia kwamba Katika ule muda waliojitoa wengine hawa ambao utakuta bado hawajabeba ile mzigo kama huduma nilionao mimi au kwa uelewa nilionao, utakuta ndo namna ambao unaweza ukawapa Bwana chochote kitu ambacho kitawasaidia, kwa sababu wameacha kazi zao, wameacha biashara, wameacha nyumba zao, wengine watoto na wake zao wanahitaji kula, wanahitaji katika hizo siku za huduma, labda ngapi ziko ngapi huko nimeenda nao. Kumbuka ni hekima tu huwa inatakiwa itumike, umeona. Lakini kile kitendo ambacho cha kusema Grace, mimi siji au nakuja hapo bei yangu ni shilingi fulani, au wewe uko katika hilo kanisa unasema hadi mpaka umetoka kuhudumu, hamjanipa fedha yangu, hadi umekasirika, fedha yangu, hela hamjanipa, Muogope Mungu. Kama sina gharama za kuja, Mungu ataweza atakainua watu, akatoa gharama, nikaja nikatumika nikaondoka. Lakini ile hali ya kusema jamani, mimi sitaki hapa mpaka hela, nakwambia hajanipa hela yangu, nimeimba mimi, kuimba kwangu nishi. Jamani, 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 hicho kitu mimi kwa kweli hata siwezi kupima kitu changu jamani. Mungu alichonipa, it is so precious that I cannot value it in money. Ila ukiona wewe umebarikiwa, unaweza ukambariki mtu, lakini wako watu ambao wanatumikia fedha. Kwa hiyo fedha usilinganishe na mambo ya mavazi sijui nini, ukasema oh sheria, kwa sababu mimi hivyo sheria, silipi fungu la 10. My dear, fedha is another, it's a spirit. Ina principles zake, lazima uzifuate. Usipozifuata no, mlango unafungwa, uharibifu. Zipo principles zake. So usifananishe na kwamba oh sijui mavazi, sijui nini na nini, sijui chakula pia, kwa na mimi sitoi fungu la 10, kwa na mimi sifanye hivi. Ina kanuni zake. Inafananishwa kama Mungu, na unaweza ukaitumikia bila wewe kujua, na umeokoka. Na umeokoka sana, unampenda Mungu, na unaweza ukaitumikia bila wewe kujua. So ina principles zake, itabidi uzifuate, upende usipende. Unataka kupata, give. Fungu la 10. Kuna yule alaye. If you want protection, kuna yani iko hivyo. Huwezi kusifananisha na hivyo vitu vya ajabu ajabu unavyosema oh sijui nini, sijui mavazi, sijui nini, kwa sababu hivyo sio sheria, basi fungu la 10 sifanye. Sasa usifanye sasa, usifanye sasa. Uone sasa inavyokuwa. Money imefanyishwa kama Mungu. Ni kitu kingine kabisa unachokiongelea. Ni level nyingine kabisa unayoongelea ya uadui yani uliopo hapo. Money is something else. Na mambo sijui hereni sijui kupamba ni kitu kingine kabisa. Very very minor. So usipende fedha. Kama ilivyosema katika Ibrania sura ya 13. Mstari wa 5, usipende fedha. Wewe usijali, hatakupungukia. Kakwambia hatakupungukia, lakini usiipende fedha, rizika ambacho Mungu anakuwa anakupatia. Appreciate. Kaiongelee sasa, akamwambia baba usiipende heleni, usiipende nguo, usiipende sijui bangili.
Alisema
Yeah. Usiipende fedha. It can be your God, inaweza ikawa Mungu wako kabisa. Kwa hiyo ni matumaini yangu uelewe tu kwanza. Mbali na yote naongea sijui fedha, jali utajiri wa ndani, jali kupambwa ndani zaidi kwenye umilele.
Wekeza kwenye umilele. Sawa, hivi vitu vinapita, ndio kama dhahabu nitavaa sana tu, utavaa na wewe, utanini, utakuwa na vitu sawa, hivyo vipo vimewekwa kumiliki mwana. Yaani sio, unaelewa, sio dhambi, hivyo vitu ni vya kwetu. Actually we have to be in those areas. Lakini usinione hivi ukaona mimi ni mjinga. Wekeza katika utajiri wa umilele ambao Bwana Yesu ndio alikuwa anausisitiza. Kwenye umilele hivi vitapita, lakini sio kwamba unaambia usionavyo ni kwenye umilele ndio mimi nina concentrate. Pale ametajwa mwanamke kanisa. Kwani huoni wanaume wanaojipamba? Kwani ujipamba tu mpaka uone reni? Kuko vipo vitu vingi sana. Yako mambo mengi sana ambayo wanaongea kuhusu kujipamba. Mapambo yako maeneo mengi sana. Mwanamke kanisa. Kanisa. Wako wanaume hata wanaweka wevu, kwani uongo? Wevu sijui na nini, mambo gani za gold sijui na nini, saa za mkononi.
Sani.
Kwa kwamba vile nini? Sio ndio wanasema saa ni ya muhimu, ni mapambo. Ukivaa hivi unapendeza. Si ndio anachotaka kusema? Mwanamke kanisa, wewe ndo kanisa. Usivijali, hiyo ni onyo kwako. Usivijali vya nje sana, jali vya umilele. Kumaanisha hivyo hivyo sio kwamba yani visiwepo. Kingine nikasema kama hilo ni hekalu la Roho Mtakatifu kweli na umejitoa kuwa dhabihu kweli, Roho atakuongoza namna atapamba hilo hekalu lake, atalihifadhi. Kuna vitu anakuambia usile hichi, afya yako itakuwa, usile hichi sana, stabilize, kula hii sana, kula mboga mboga, kula nini, matunda. Yaani kuna namna atahifadhi hilo hekalu. Kwa kuongoza kwenye vitu vingine tu, namna ya kula, namna ya kuvaa, namna ya kujipamba, namna ya kuvaa hivi, asikuongoze. Atakuongoza. Ila hakikisha unaongozwa na Roho, hautakuwa chini ya sheria. Ila kama uko katika hilo eneo la sheria, baki. Usiige. Muombe Roho Mtakatifu ajifunue kwako. Ni hayo tu kwangu leo. Bali na yote tuwekeze katika ufalme wa Mungu. Baba, asante. Ipo neema ambayo umeachilia siku ya leo kwa ajili ya watoto wako. Namwombea kila mmoja mmoja anayeniangalia mahali hapa. Jifunue kwake kwa ajili ya utukufu wako. Roho wa Mungu jifunue kwake. Roho wa neema jifunue kwake. Jifunue kwa huyu anayenitazama. Achilia neema yako kwa kila mmoja mmoja. Fedha na dhahabu ni mali yako Baba. Kwa kila mwana anayenisikiliza, naomba uachilie neema ya kufanikiwa katika maeneo ya fedha. Baba, kila mmoja mmoja anayenisikiliza, achilia neema ya mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Wapate kukudhihirisha wewe kama mwana popote pale walipo, ni makazini, ni eneo la biashara, ni maeneo yote yale. Baba, jitukuze kwao katika maeneo ya utajiri ya fedha na dhahabu. Onekana kwao katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Kama ulivyombariki Ibrahim, Baba, wabariki na hawa watoto wako. Zile baraka za Ibrahim ziambatane nao katika jina la Yesu. Maadamu wameshakuelewa, wameshajua kwamba wanatakiwa watumike ndani ya ufalme wako, na pia watumie hivyo walivyo navyo katika mapenzi yako. Maadamu wamefahamu mapenzi yako na wamesikia neno lako, naomba waachilie baraka sasa katika jina la Yesu. Ule urithi wa wana ninawaachilia kwao katika jina la Yesu Kristo, kutoka kwa Baba, Urithi wa wana kutoka kwa Baba ninaachilia kwao katika jina la Yesu Kristo, na watembee ndani ya mapenzi yako, watumike ndani ya mapenzi yako, waongoze Roho Mtakatifu, waongoze katika kila maeneo katika jina la Yesu Kristo, na chochote kisiwazuie katika jina la Yesu. Vizuizi vyote naviondoa katika mafanikio yao, ninaviondoa katika biashara, naondoa katika kazi zao katika jina la Yesu Kristo. Baba, jitukuze kupitia wao, na wajue ni wewe ndio umefanya, na umefanya kwa makusudi ya mapenzi yako, ili wayafanye mapenzi yako kama Yesu alivyoyafanya, nasi tufanye katika maeneo yote katika jina la Yesu Kristo. Na pia Baba, ninaomba wape neema ya kuitoa miili yao kwa dhabihu takatifu mbele zako, ili hizi hekalu walizonazo ulizowapa Baba ziwepo katika kutukuza wewe. Roho awatawale, Roho awaongoze, Roho awahifadhi afya miili yao, awahifadhi Jehova, awavishe wale wanaokosa nguo, wanaokosa nini, Baba wapatie sawa sawa na neema yako, e Bwana. Utukufu unakupa wewe milele na milele, maana najua wewe ni mwaminifu na unatenda sawa sawa na mapenzi yako, na pia unasikia tunayoyaomba. Na kushukuru kwa yote uliyofanya katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana sana sana. Wewe uliyepata muda wa kunisikia, Mungu akubariki na kutakia siku njema. Usisahau wanasia, tuna share. Pia usisahau kujiunga na shule ya waonaji washauri ambayo ni darasa la siku 3, itafanyika Oktoba mwezi wa 10 tarehe 2 mpaka tarehe 4. Wakumbushe tu kwamba tuna shule ya waonaji washauri. Usisahau kufanya registration kupitia namba hiyo, andika tu shule ya waonaji washauri, then utatumiwa mwongozo. Usiandike vitu vingine. Shule ya waonaji washauri, utapewa mwongozo namna ya kujiunga. Tutakuwa na darasa la siku 3 tarehe 2 mwezi wa 10 mpaka tarehe 4. Tutafanyia Zoom. Kwa hiyo fanya hivyo upate kubariki, upate kupata knowledge na vitu kama hivyo. Mungu akubariki sana sana. Mungu awabariki nyote na watakie siku njema yenye furaha na yenye amani na yenye kibali mbele machoni pa Mungu, katika jina la Yesu. Shalom.